Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, leo ni siku katika siku ambazo tunasoma aqida, na tulikuwa tumeanza katika darasa iliyotangulia faslun fi huquqi rasuli sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, faslu maalum ambayo inataja haki za mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na matni tuliyoisoma ilikuwa tumeanza mwanzo tu pale aliposema muallifu rahimahullah, wa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Tulisoma hii masala moja tu kuwa kwake mtume sallallahu alayhi wasallama ni khatamun nabiyyin, na nakumbuka ufafanuzi ukawa umechukua darsa nzima, ikawa hatukuendelea. Leo tutaanza insha Allah kipengele cha pili, wa sayyidul mursalin, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye bwana wa mitume wote. Qauluhu wa sayyidul mursalin, pale aliposema muallif kwamba mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ni sayyidul mursalin, hapa anaashiria katika khasaisi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallama ukhtussa bi umurin, amepewa mambo maalum tofauti na mitume wengine. Darsa iliyopita tulitaja haki za mtume, lakini tuanze leo na kutaja mambo maalum ambayo kapewa mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume na mitume wengine. Khasaisun nabii, mambo maalum ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mnaweza kuyapata katika vile vitabu vingine tofauti na matni ile tuliyoitoa, vile vitabu ambavyo ilikuwa ni sharhi ya Lum'atul I'tiqad ya fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Uthaymeen. Ametaja masala haya pale aliposherehesha kitabu hiki Lum'atul I'tiqad, akataja baadhi ya mambo maalum aliyohusishwa nayo mtume sallallahu alaihi wasallama tofauti na mitume wengine. Ametaja mambo kama mambo mengi, takriban mambo kama 19 mpaka 20, lakini tutataja baadhi yake kulingana na wakati. Katika jumla ya mambo ambayo ni khas kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni hili ambalo ameanza nalo muallif kwamba mtume sallallahu alaihi wasallama khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Kwa hiyo jambo la kwanza maalum kwa mtume kwamba yeye ndiyo khatamun nabiyyin, ni mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake. Na aya ya 40 katika surati al-Ahzab inathibitisha hivyo. Allah jalla wa ala anasema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Lakini jambo la pili ambalo ni maalum kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba yeye ni sayyidul mursalin, ndiye bwana wa mitume, na dalili yake imetangulia pale mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba yeye ni sayyidu waladi Adam wala fakhar. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, la yatimu imanu abdin hatta yu'mina birisalatihi, haitimii imani ya mtu yoyote mpaka aamini utume wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dalili yake katika surati An-Nisa aya ya 65 pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fala wa rabbika la yu'minun Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, na apa kwa Mola wako, na apa kwa utukufu wa Mola wako. Yani Allah anaiapia nafsi yake, hawatokuwa waumini wa sawa sawa, hawatokuwa na imani iliyokuwa kamilifu mpaka wakufanye wewe Muhammad ndio hakimu kwa yale wanayotofautiana baina yao. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, la yuqda baina an-nasi illa bishafaatihi. Imethibiti kwamba hawatohukumiwa watu siku ya kiyama isipokuwa kwa uombezi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni mambo khas kwa mtume. Na jambo la sita, la tano, sabqu ummatihi al-umama fi dukhuli al-janna, ummati wake ndio utakuwa wa mwanzo katika nyumati zote kuingia peponi, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, Mtume alayhi salatu wasalam anasema nahnu al-akhirun as-sabiquna yawm al-qiyama. Nahnu al-akhirun, sisi umma huu wa Muhammad al-akhirun ni wa mwisho. Wa mwisho wapi? Kuja duniani. As-sabiquna yawmul qiyamati, tutakao kuwa ni wa mwanzo siku ya kiyama, yani kuingia peponi. Jambo la sita katika mambo maalum ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, sahibu liwa'il hamdi yahmiluhu yawmal qiyama wa yakunu alhamiduna tahtahu. Atapewa bendera Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa liwaul hamdi. Wale waliokuwa wakimhimidi Allah jalla wa ala watakuwa chini ya bendera hiyo, kwa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, ana sayyidu waladi adama yawma al-qiyama wala fakhar, mimi nitakuwa ndiyo bwana wa wana wa Adam siku ya kiyama, na sisemi kwa kujifakharisha. Wa biyadi liwaul hamdi wala fakhar, na mikononi mwangu kutakuwa na bendera ya himdi, na sisemi hivyo kwa kujifakharisha. Wama min nabii yauma idhin, na hakuna mtume yoyote siku hiyo ya kiyama, Adama faman siwahu, kuanzia Nabii Adam na mitume wengine wote wasiokuwa Adam, illa tahta liwai, isipokuwa wote watakuwa chini ya bendera yangu. Yani manabii wote na mitume wote watakuwa chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema, wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, na mimi ndiye wa mwanzo ambaye ardhi itapasuka, yani wa kwanza kufufuliwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo ni khas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile akataja sahibul maqamil mahmud. Mtume amepewa fursa kwamba yeye ndiyo ambaye atakuwa na kisimamo maalum chenye kusifiwa, yani al-amalu alladhi yahmaduhu alayhi al-khalaiq wal makhluq, ni kazi au atakuwa na jukumu ambalo viumbe wote watamshukuru katika jukumu hilo. Ni lipi? Ile shafaatul uzma ambayo tumeizungumza katika darsa zilizopita. Na hii itakuwa ni siku ya kiyama hasu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika mambo maalum ya Mtume amepewa haudh, sahibul haudh almawrud, amepewa haudhi ambayo ni kubwa, watu wote viumbe watakwenda kunywa katika ile haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watazuiliwa wale ambao hawakumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hizi ni baadhi ya mambo ambayo ni maalum kapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yako mengi, lakini tutosheke na hayo. Turudi katika matini yetu pale aliposema sahibul kitab sayyidul mursalin, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ni bwana wa mitume wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul mursalin, ni bwana wa mitume na ni mbora wao. Na hii ameithibitisha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, ameitaja Imam Bukhari na ameitaja Imam Muslim vile vile, Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ana sayyidu waladi Adama, mimi ni bwana wa watoto wa Adamu, wala fakhar, sisemi hivyo kwa kujifahari. Na yeye ndiyo mbora wa mitume wote. Kwa nini awe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa mitume? Kwa sababu khassahu Allah ta'ala bihi min umumi risalatihi ila jami'i nas. Tulisoma huko nyuma kwamba mitume wengine walitumwa kwa watu maalum, kwa watu wao khas, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama da'wa yake na risala yake ilikuwa ila nasi kafa, kwa watu wote. Kwa hiyo yeye ni mbora kwa mitume wenzake. Kana an-nabiyyu qablahu yub'athu ila qaumihi khassatan, ilikuwa manabii waliokuwa kabla yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatumwa kwa watu wao maalum, lakini yeye risalatuhu ila nasi kafa, ujumbe wake Mtume sallama ni kwa watu wote. Lakini pia iko dalili nyingine inayothibitisha ubora wake. Kwa hiyo zingatia, tunaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa mitume, yako mambo yamemfanya awe bora. Moja, kwamba meseji yake ni ya ulimwengu mzima. Hilo moja. La pili, limedhihiri Lailatul Isra wal Mi'raj, ule usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa katika safari ya Isra na Mi'raj. Allah alimkusanyia mitume na manabii wenzie, alafu yeye akawaswalisha akiwa ni imamu pale katika Masjid al-Aqsa, Baitul Muqaddas. Wa rufi'a fawqa as-samawati al-ula, na akanyanyuliwa mpaka katika mbingu. Na hii ni fursa ambayo hakuipata yoyote katika mitume wa Allah. Kwa hiyo hii ni moja pia katika vigezo vinavyomfanya awe ni mbora wa mitume wengine. Lakini pia na mitume wao pia baada ya Mtume Muhammad, hao mitume wengine pia wanatofautiana katika ubora wa viwango vyao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala haya ameyathibitisha katika surati al-Baqara aya 253. Mitume daraja zao zinatofautiana, vyeo vyao vinatofautiana. Katika aya 253 surati al-Baqara Allah anasema hivi: tilka rusul, hao ni mitume, faddalna ba'dahum ala ba'dhin, tumewafanya baadhi yao kuwa ni wabora juu ya wengine. Akataja baadhi ya vigezo. Minhum, miongoni mwa hao mitume, man kallama Allahu, wako ambao Allah kawasemesha. Warafa'a ba'dahum fawqa warafa'a ba'dahum darajatin, na akawanyanyua baadhi yao katika daraja ambazo wengine hawakuzifikia. Wa ataina Isa ibn Maryama albayinat, na tukampa Isa mwana wa Maryam hujja, muongozo uliokuwa wazi. Wa ayyadnahu biruhil qudus. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba hata mitume yatafadhalun, wanazidiana katika ubora, lakini mbora wao ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sasa hii ni mimbabil maalumia tu, tunatakiwa tu kujua kwamba mitume wametofautiana ubora, lakini sisi kama waumini, sisi kama wanadamu, haijuzu kwetu sisi tukamuona yule ambaye ni bora yuko juu ya wengine isiwe ni sababu ya kumbeza na kumdharau mwingine kwamba huyu hana thamani kwa sababu huyu yuko juu yake katika ubora, au tukamtanguliza mmoja juu ya mwingine kwa kumdunisha mwingine. Hapana, hivi ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza katika hadithi sahihi ambayo ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, akasema la tafadalu bainal anbiya, msifadhilishe baina ya mitume kwa kuwafanya baadhi ni bora na wengine mkawafanya sio bora. Kwa hiyo hii tunafahamu tu kwamba Allah mwenyewe amewatofautisha katika ubora wao, lakini sisi hatuna haki ya kusema fulani hana thamani kwa fulani mathalan. La. Turudi katika matini, anasema La yasihu imanu abdin, haiwezi kuwa sawasawa imani ya mja hatta yu'mina birisalatihi, mpaka aamini ujumbe au utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika maneno haya fihi raddun ala alyahudi wan nasara. Haya maneno ameyataja muallif kama ni majibu, ni hujja kwa Mayahudi na Manasara. Vipi? Alladhina yaz'umuna annahum ala al-iman wa annahum atba'u al-anbiya. Mayahudi na Manasara wao wanadai kwamba wana imani na ni wafuasi wa mitume, ndivyo sivyo? Lakinnahum yunkiruna risalata Muhammad, lakini utume wa Muhammad wanaukataa. Kwa nini? Kwa sababu wao wanasema yeye ni nabii ndiyo, lakini alikuwa ni mtume wa Waarabu, ili hali Mtume Muhammad sallama ni mtume ambaye ametumwa ila nasi kafatan, kwa watu wote. Kwa hiyo akida ya Kiislamu, ukimkataa mtume mmoja au nabii katika manabii wa Allah, maana yake wewe si muumini. Qur'ani inathibitisha hivyo, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatutofautishi kati ya yoyote katika mitume wa Allah. Sisi Waislamu tunawaamini mitume wote. Wasiokuwa Waislamu wanambagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanadai kumwamini Isa ibn Maryam, wanadai kumwamini Musa na manabii wengine katika Bani Israeli, lakini Muhammad wanamkataa. Kwa sababu hiyo tunasema hawa hawana imani, kwa sababu ukibagua mmoja tu katika mitume wa Allah tayari ni sawasawa na kuwakataa wote. Ukiwaamini wote ukamkataa mmoja, ndio umewakataa wote, kwa sababu mitume wote wametumwa na Allah, jukumu lao ni moja, ani'budullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Wote mitume wamekuja kulingania tauhidi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mayahudi na Manaswara wanakataa kwamba dawa ya Mtume sallama na utume wake si kwa watu wote. Kwa sababu hiyo wakazingatiwa ni makafiri. Kwa hiyo ili pia mlielewe kwamba mtu asiyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama atadai kumwamini Musa, akadai kumwamini Isa alayhi salatu wassalam, kama walivyo Mayahudi na Manasara, hii imani haiwezi kumsaidia. Hiyo pointi ya kwanza muhimu muizingatie. Pointi ya pili, maneno haya vile vile ndani yake kuna rad kwa kina nani? Alladhina yunaduna bitaqarubi baina aladyan, wale ambao wameshikilia dawa ya usawa wa dini, dini mseto, umoja wa kidini. Haya mambo yapo hayapo? Yapo. Hii dawa ni batil. Dawa hii ni batil. Haifai kwa Muislamu kusema hivi kwamba dini zote ni za haki tu madamu wote tunamkusudia Mungu huyo huyo mmoja. Haya maneno ni batil, ni kufuru. Haya maneno ni kufuru. Kwa nini ni kufuru? Kwa sababu umekataa aya ya Qur'ani imekuja sarih wazi wazi, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Inna ad-dina imekuja ni maarifa, ad-din imewekwa al, alif na lam, hii ni maarifa. Inna ad-dina, hakika dini ya sawasawa ya haki, inda Allah, mbele ya Allah, al-Islam ni Uislamu. Bali Allah amesema wazi wazi, wa man yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu. Sasa wewe kama Muislamu mwenye imani ukisema dini zote ni za haki, dini zote ni sawa, haya maneno yanapingana na Qur'an. Kwa hiyo tuchukue tahadhari vile vile na baadhi ya maneno. Hii ni dawa inalinganiwa, ni harakati ipo ya kuleta usawa katika dini na kuondoa ile aqidatul wala wal bara.
Na haya maneno si sawa sawa. Haki siku zote huwa ni moja, haziwezi kuwa mbili. Haya mambo lazima Muislamu mwenye kujitambua uyaelewe kama ndiyo akida ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama bu'itha wa umira bitablighi linnasi kullihim, na watu wote wameamrishwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati al-A'raf aya 158, qul, anamwambia Mtume, qul ya ayuhan nasu, sema ewe Muhammad waambie watu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyote. Watu walisema ya ayuha annasu, hakusema ya ayuha al-arab. Ya ayuha nnas, enyi watu, inni rasulullahi, hakika mimi ni mtume wa Allah, ilaikum, niliyetumwa kwenu, jamian, nyote kwa pamoja. Kwa hiyo tunasema hivi, baada ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, haitakikani kwa mtu yoyote kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia aqida isiyokuwa aqida ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman khalafahu wa baqiya yadhunnu annahu ala din, atakayemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na akabaki anaitakidi kwamba yuko katika dini ya sawasawa, iwe ni Myahudi au min Nasara, fa innahu kafirun bihi, kafirun billah, huyo amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno hayamaanishi kwamba hakuna akida zingine, ziko, lakini Muislamu inatakiwa ubakie kuamini kwamba akida ya sawasawa ni akida ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ziko akida nyingine za kishirikina. Unasara ni akida lakini ya kishirikina kwa sababu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Uyahudi ni akida lakini ya kishirikina kwa sababu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akida ya sawasawa ni akida sahihi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunarudi katika matini, anasema la yasihu imanu abdin, haisihi, haikubaliki imani ya mja yoyote katika waja wa Allah, hatta yu'mina birisalatihi, mpaka aamini ujumbe na utume na risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wayashhada binubuwatihi, na ashuhudie unabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo shahada ya pili, wayashhada binubuwatihi alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo baada ya shahadatu an la ilaha illa Allah lazima ije shahada ya pili, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hii ndiyo imani ya Muislamu kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yuqda baina an-nasi fi yawmil qiyamati illa bi shafa'atihi. Kisha akasema na wala hawatohukumiwa watu siku ya kiyama isipokuwa kwa uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni katika baadhi ya fadhaili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ubora au khasais ambazo nimetangulia kuzitaja. Akasema vile vile wala yadkhulul jannata ummatun illa ba'da dukhuli ummatihi. Wala yadkhulul jannata ummatun, na hautoingia peponi umma wowote, illa ba'da dukhuli ummatihi, isipokuwa baada ya kuingia ummati wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema nahnu al-akhirun as-sabiquna yawm al-qiyamah, sisi ni wa mwisho kuja duniani lakini tutakuwa ni wa mwanzo siku ya kiyama. Watu hawatoingia peponi isipokuwa baada ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema sahibu liwa'il hamdi, Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye bwana wa bendera. Alliwa huwa alalamatu allati yattakhidhuha qaidul jund, ni bendera ambayo huwa inashikwa na kiongozi wa jeshi au kiongozi wa msafara. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa liwaul hamdi, bendera maalum inaitwa liwaul hamdi. Kwa hiyo itakuwa mikononi mwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa kullu rusuli tahta liwaihi, mitume wote wa Allah watakuwa chini ya bendera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Hadha idhaharu li fadlihi alayhi salatu wassalam, hii ni kuonyesha utukufu na ubora wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wal maqamul mahmud, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sahibul maqamil mahmud, yani amepewa kisimamo chenye kuhimidiwa. Amepewa kisimamo chenye kuhimidiwa ni kipi? Ile ash-shafa'atul uzma, ule uombezi maalum wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, uombezi ambao itakuwa ni sababu ya faraja kwa watu siku ya Kiyama, baada ya kisimamo kirefu ambacho tumetangulia kukieleza tulipokuwa tukizungumzia shafaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hawdul mawrud, al hawd ni birika, na hii pia imetangulia kama mnakumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama atakuwa na birika, vyombo vyake adadu nujumi samaa, maji yake ni matamu kuliko asali, ni meupe kuliko maziwa. Man shariba minhu sharbatan la yadhma'u ba'daha abada, atakayepata fursa ya kunywa katika maji yale hawezi kupata kiu milele. Tukasoma katika darasa zilizotangulia wakati tukizungumzia al-haud kwamba kuna watu watakwenda kunywa katika ile birika la Mtume sallama, watazuiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema ashabi ashabi, hawa ni wakwangu ya Allah, ni wakwangu hawa. Ataambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hawa si watu wako, hujui walioyazua baada yako. Habari zake tulitangulia kuzieleza mimbabi alhifdh ala alwaqt, hatutopanuka tena katika kueleza hiyo. Wa huwa imamu nabiyin, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ubora wake vile vile imamu nabiyin, ni imamu wa mitume wa manabii, wa khatibuhum, na ni khatibu wao. Vipi? Aliwatangulia katika sala Lailatul Isra, ile safari yake Mtume sallam, lakini vile vile atawatangulia mitume wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa yeye ndiyo msemaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mitume wengine wote wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa sahibu shafaatihim, na yeye mtume atakuwa ndiyo mwenye uombezi wao kama ilivyotangulia. Haya mambo ukiyajua unapata kumfahamu Mtume Muhammad sallama, cheo chake na nafasi yake, sikwambii kwa umma bali hata kwa mitume wenzie. Kwa hiyo tunaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama afdalul anbiya'i wal mursalin, ni mbora wa manabii na mitume wote, haya ni baadhi ya mambo ambayo yamempa ubora. Hata kidunia mtu akiwa na jambo moja amewazidi wenzie, linamfanya awe na sharafu kwamba huyu ni mtukufu. Kwa nini? Amewazidi wenzake kitu fulani, si ndio inavyokuwa hivyo? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefadhilishwa kwa mengi mengi kwa mitume na manabii wenzie. Haya ni baadhi yanayomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tutaendelea leo alkalamu fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Tunamzungumzia sasa au tunauzungumzia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Akasema Ibn Qudama rahimahullah, ummatuhu khairul umami, ummatuhu khairul umami, umma wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama khairul umami, Ni umma ulio mbora kwa nyumati zingine. Kama alivyo mtume ni bora kwa mitume wote, na umma wake umekuwa ni bora kuliko nyumati zote zilizotangulia. Walil maalumia, umma wa Mtume Muhammad sallallahu ukitajwa na namna mbili. Kuna ummatu ijaba na kuna ummatu da'wa. Ummatu ijaba ni wale waliomkubali mtume na kumfuata, Waislamu. Alafu ummatu da'wa ni hawa makafiri katika ummati Muhammad sallallahu, nao wanajumlishwa katika ummati Muhammad, lakini sio waliomfuata mtume. Sasa huu bora sio ubora kwa sababu tu mtu amezaliwa akajikuta yuko katika ummati huu, la, ubora una vigezo. Kwa hiyo tunaposema umma wa Mtume Muhammad khairul umam, ndio ummati uliokuwa bora, sio kwa ujumla wake. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kutaja fadhla na ubora wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surati al-Baqara 143 pale aliposema Allah, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na kama hivyo tumekujalieni nyinyi ummati Muhammad ni ummatun wasata, yani udulan khiyaran, tumewafanya ni umma adilifu na umma ulio bora. Hii ndiyo maana sahihi ya ummatan wasata. Wakadhalika, na kama hivyo, ja'alnakum, tumekujalieni nyinyi ummati Muhammad ummatan wasatan, ni umma uliokuwa bora, yani ni umma adilifu na umma uliokuwa bora. Lakini yafaa pia kusema ni umma wa kati na kati. Kwa nini Allah akabainisha sababu, litakunu shuhadaa ala nnas, ili nyinyi mje kuwa ni mashahidi kwa watu wengine, yani kwa nyumati zilizotangulia. Wayakuna ar-rasulu alaykum shahida, na mtume naye awe ni shahidi kwenu. Kwa hiyo sisi ummati Muhammad siku ya kiyama tutazishuhudia nyumati zingine, kisha mtume naye atakuwa ni shahidi kwetu. Vipi yani? Hivi siku ya kiyama Allah atazifufua nyumati zote, yani atawafufua wanadamu wote. Alafu watu wataulizwa kuhusu mitume wao. Ziko nyumati ambazo zitakataa kwamba sisi hatukuijiwa mtume, maja ana min bashirin wala nadhir, sisi bwana hatukujiwa na mtume wala muonyaji wala mwenye kubashiri, hatukuijiwa na mtume. Alafu Allah atawauliza mitume wale aliowatuma kwa hizo kaumu, ninyi hamkufikisha. Sio kwamba hajui, lakini anakusudia kusimamisha ushahidi. Hamkufikisha, ya Allah tulifikisha. Nani shahidi wenu kwamba mlifikisha? Watasema Muhammadun wa ummatuhu, Muhammad na ummati wake ni shahidi kwamba tulifikisha. Sasa swali, sisi tumeshuhudia habari zao mpaka tukawe ni mashahidi? Taarifa za hizi nyumati zilizotangulia tulikuwepo? Jawabu hapana. Vipi tunakuwa ni mashahidi wa jambo ambalo sisi hatukuwepo wala hatukulishuhudia? Sisi lazima tuwe mashahidi kwa sababu Qur'ani imeeleza na mtume katusimulia. Leo hii tukisoma hadithi za mtume salama anatusimulia kana fi man kana qablakum, walikuwepo waliokuwa kabla yenu, mtu ambaye aliua nafsi 100. Si unakumbuka hadithi kama hiyo? Hapa mtume anatusimulia habari za ummati Muhammad, la nyumati hizo zilizopita. Tukisoma katika Qur'an tunakuta Allah ametusimulia wa ila adin akhahum hudan wa ila thamuda akhahum salihan. Allah anatusimulia habari hizo. Kwa hiyo kwa kuwa ni Qur'an, Qur'ani ni maneno ya Allah, ukweli mtupu, kana kwamba tulikuwepo. Kwa nini? Kwa sababu akhbarullah la tahtamilu alkadhib. Sasa sisi tutakuja kuwa ni mashahidi kwamba mitume hawa walifikisha. Tumejua wapi? Qur'ani ilieleza, kitabu cha mwisho, mtume wa mwisho alieleza kwamba hawa watu walifikishiwa. Kwa hiyo hii ndiyo tafsiri litakunu shuhadaa ala nnas, Kwamba umma huu utawashuhudia watu siku ya kiyama kwamba mitume walifikisha. Fayashhaduna anna ar-rusula qad ballaghu umamahum, umma wa Muhammad utashuhudia kwamba mitume waliwafikishia ujumbe wa Allah watu wao. Wamalladhi adrahum bidhalika, ndio hili swali nauliza, kitu gani kimeujulisha ummati Muhammad kwamba walifikisha mitume? Qara'u hadha fi kitabillah, umma wa Muhammad ambao ndio sisi tumeyasoma haya katika kitabu cha Allah. Waalimuhu min alwahyi almunazzal, na habari za nyumati zilizopita tumezijua kupitia katika wahyi mbili, imma Qur'ani au sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yashhadu Rasulullah li hadhihi al-umma, kisha Mtume naye atautolea ushahidi ushahidi ummati wake. Ndio Allah Jalla wa Ala anasema fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Aya hii ilimliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Quran. Ibn Mas'ud akamwambia Rasulullah, nikusomee Qur'ani, Qur'ani imeteremka kwako. Mtume akamwambia uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda nisikie Qur'ani ikisomwa na mwingine. Kwa hiyo Ibn Mas'ud akaanza kusoma, akasoma, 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 anasema hatta idha ji'tu ila hadhihi alaya, paka nilipofika katika aya hii, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwa vipi hali siku ya kiyama, siku ambayo kila umma tutauleta na shahidi wake. Wajina bika ya Muhammad, tukakuleta we Muhammad, ala haulai shahida, ukiwa ni mashahidi juu ya ummati wako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hasbuka hasbuka, inatosha inatosha. Ibn Mas'ud anasema nikamtazama Mtume, fa idha ainahu tadhrifani, nikamkuta Mtume macho yake yanabubujikwa na machozi. Mtume aliufikiria umma wake huu, umma ambao umejaa kila aina ya mabalaa, umma ambao umejaa maovu yote ya nyumati zilizotangulia, alafu yeye aje kuwa ni shahidi wao. Aya hizi zikamsafirisha mpaka siku ya kiyama, anayaona maukifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikamliza. Na hii ndiyo at-ta'athuru al-haqiqi bi kalamillah, kuathirika kikamilifu na maneno ya Allah. Wakati mwingine katika mambo ya faida taban, unapoisoma Qur'an kuna wakati unaweza ukapita katika aya ukakuta kama zinautikisa moyo wako. Ukitaka kupata faida usipitilize pale, irudie ile aya mara mbili, mara tatu, mara nne, inajenga kitu katika nafsi yako. Usisome Qur'ani kwa kwenda mbio ikawa hamu kama tantahi min alqiraa, lengo lako kuu kwamba umalize. Ukikuta aya fulani zinakuathiri, zirudie rudie wakati unasoma, zinajenga kitu. Ummatuhu khairul umam, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo bora ya nyumati zilizokuwepo hapa duniani au zilizoletwa hapa duniani. Lakini ubora mwingine Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja wa ummati huu katika surati Ali Imran 110, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ninyi mmekuwa ni umma uliokuwa bora katika nyumati zilizotolewa kwa watu. Ta'muruna bil ma'ruf, kwa sababu nyinyi mnaamrisha mema, watanhauna 'anil munkar, na kwa sababu nyinyi mnakataza mabaya, watu'minuna billah, na kwa sababu nyinyi mnamwamini Allah kikamilifu. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo tadullu ala khairiyati hadhihi al-umma, yanayoonyesha ule ubora wa ummati huu. Kwanza, kuamrishana mema. Kwa hiyo ikifika wakati hii sifa ikapotea, ule ubora unapotea. Lakini pia umma huu sisi tuna tabia ya kukatazana mabaya. Hii tabia haikuwepo katika nyumati zilizotangulia. Imekuja katika hadithi, fima maana alhadith, kwamba katika Bani Israil waliangamia kwa sababu ilikuwa mmoja wao anamuona mwenzie anafanya maovu, wala hana habari naye.
Hamkatazi. Mtume akasema wala hayo maovu yake hayamzuii mtu kuwa ni rafiki yake wa karibu, anakula naye, anakunywa naye, anaishi naye vizuri kabisa, anaamiliana naye. Hawakuwa na ghera kwa ajili ya Allah. Hapa tunajifunza nini? Kwamba utakapofika wakati swahiba wako ni mtu wa maovu, umempa nasaha imeshindikana, habadiliki, ni bora umkimbie, umwepuke kwa kulinda ule ubora. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha na adhabu zake ambazo zikija huwa hazichagui. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni adhabu ya Allah ambayo inapokuja haitowasibu tu waliofanya maovu peke yao, itawakumba na wengine. Wanakosa gani? Kwa sababu wameona maovu wakayanyamazia. Lakini vile vile Allah akatusimulia katika Qur'an, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Allah anasema wamelaaniwa waliokufuru katika Bani Israil kupitia ulimi wa Nabiullah Daud na Isa ibn Maryam. Sababu Allah akatutajia walikuwa hawana utaratibu wa kukatazana maovu wanayoyafanya. Ni ubaya ulioje wa mambo walikuwa wakiyafanya. Kwa hiyo kumbe ubora wa umma huu ni kule kuwa na tabia ya kukatazana mabaya na kuelekezana yaliyokuwa mema. Lakini swala hili Mtume amelitaja pia katika maeneo mengine kwa msisitizo. Akasema la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawunna 'anil munkar. Maneno yamekuja na taukid. La ta'murunna inafasirika wallahi wallahi mtaamrisha mema, wala tanhawunna 'anil munkar, wallahi wallahi mtakatazana mabaya. Au la yushikanna Allah, kama hamkufanya matokeo yake itafika wakati Allah atateremsha adhabu, kisha mtamuomba hatukujibuni. Kwa hiyo salama kumbe wakati mwingine ni kule kuwepo baadhi ya watu katika jamii wanaojaribu kuamrisha mema na kukataza mabaya, ndiyo salama. Lakini ikifika wakati watu wakayazoea maasi, watu wakawa hawakatazani, hawaamrishani, subirini adhabu za Allah zinazokuja. Na adhabu, ndugu zangu, sio lazima ushuke moto kutoka mbinguni. Inaweza ikawa adhabu ni maradhi, inaweza ikawa adhabu ni umaskini, inaweza ikawa adhabu ni viongozi waovu, inaweza ikawa adhabu, mambo mengi yametajwa katika nususi za kisheria. Alafu ikawa watu tu wanalalamika, utalalamikia hiki, utalalamikia hiki, utalalamikia kile. Kumbe ni adhabu ambayo imetusibu kwa sababu tumepoteza ile khairia, ule ubora. Kuntum khaira ummatin. Aya hii sio fakhari ya kusoma tukajifakharisha, sisi ni umma bora bana, sisi ni umma bora bana, tunazidi nyumati zote. Kwa lipi? Vigezo vya ubora mmevitazama? Je, bado vipo vigezo vya ubora? Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, ndivyo vimetajwa katika aya. Mnaamrisha mema, mnakataza mabaya na mnamwamini Allah kikweli. Kwa hiyo tunaposoma ummatuhu khairul umami, umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio umma uliokuwa bora, lazima turudi tuzingatie vigezo vya ubora ni vipi. Wa ashabuhu khairu ashabil anbiya'i alayhimus salam, na masahaba wake Mtume ndio bora ya masahaba wa mitume wote waliotangulia. Wale ambao ni masahaba wa Mtume, manake kila mtume alikuwa na masahaba wake. Sasa masahaba wa Mtume ndio bora ya masahaba wote waliopita katika Masahaba wa mitume waliotangulia. Wafuasi wa mtume ndio bora ya wafuasi. Imekuja hadithi katika maana ya hadithi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwaumba viumbe aliwatazama viumbe akamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mbora wa viumbe, akamchagua kuwa ni mtume wake wa mwisho. Kisha baada ya Mtume sallallahu akawatazama watu akawakuta masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo viumbe waliokuwa bora, akawafanya ndio watu waishi na mtume wake. Mwaonaje qadaran, yani fardan, lau sisi Waislamu wa leo hii ndio tungelikuwa masahaba wa mtume, tungelimtelekeza kweupe. Huu ndio ukweli. Wewe ukitaka kuyathibitisha haya, tazama mazingira na magumu waliopitia masahaba katika kumuhami Mtume sallam, alafu wewe jiweke pale, mimi ningeweza. Sasa Allah alimchagua mtume na akamchagulia masahaba. Kisha baadaye akazitazama nyumati akauona ummati Muhammad ndio khairul umam, ndio umma uliokuwa bora katika nyumati, akaufanya ndio umma wa mwisho. Wa ashabuhu khairu ashabil anbiya'i alayhimus salam, na masahaba wa mtume ndio masahaba waliokuwa bora kuliko masahaba wa mitume wengine wote waliotangulia. Sahaba ni nani? Sahaba ni mtu ambaye amemuona mtume kisha akamwamini kisha akafa katika imani. Huu ndio sahaba. Amemdiriki mtume sallallahu alaihi wasallama, akamuona, akaisikiliza dawa yake, akaamini, akaishi katika imani mpaka mauti anamkuta yuko katika imani. Huyo ndio sahaba. Sio tu kigezo cha kumuona mtume, kwa sababu kama ni kumuona mtume hata mushirikina wa Maka walimuona mtume, akina Abu Jahali walimuona mtume, lakini hawakumwamini. Kwa hiyo vitu vitatu: awe kamuona, amemwamini na amekufa katika imani. Kwa hiyo tunapozungumzia ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa mtume, yani watu waliokuwa na vigezo hivi vitatu: walimuona mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaisikiliza dawa yake, wakaiamini, wakamfuata, wakaishi katika misingi ya imani mpaka wanaondoka duniani. Kwa hiyo hapa tunapata swali la pili. Kuna watu walisikia habari za mtume lakini hawakubahatika kumuona. Message iliwafikia kwamba Maka pana mtu ametokea anaitwa Muhammad Rasulullah, wakaamini, hawakumuona lakini wakawa wameamini. Sawa? Wakafa ni Waislamu. Hawa wanaitwaje? Ala ikhtilafi baina ahli alilmi, wako wanaosema anaitwa mukhadram, lakini kauli sahihi wanasema ni tabi'i, wanaingia katika jumla ya tabi'i. Hii istilahi ina tofauti baina ya ahlul ilmi, lakini ni mashuhuri kwamba anaitwa mukhadram kama Najashi. Malik Najashi al-Habashi alimuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakupata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafa katika imani, akafa ni Muislamu. Na inasadikiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia salatul ghaib, na ikawa ndiyo sunna au ndiyo asli ya salatul ghaib. Sasa tunapowazungumza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuelewe hivyo kwamba sahaba ni nani, ndio mwenye sifa hiyo. Aliposema masahaba wake ni khairul umam, ni umma uliokuwa bora, ashabuhu khairu ashabil anbiya, ni bora ya masahaba zaidi ya masahaba wa manabii wengine? Tunamaanisha hao waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallama wakamwamini na wakathibiti katika iman mpaka kufika kufa kwao. Hawa ndio afdalu ashabil anbiya wa atba'il anbiya. Kwa nini wamekuwa ni bora? Wadhālika lifadli nabiyihim. Unajua ubora huwa unafuata kitu kingine. Kwa kuwa Mtume Muhammad ndiye bora wa mitume, bila shaka na wanafunzi wake watakuwa ni wanafunzi bora. Lakini pia kwa sababu umma wa Muhammad ndio bora kuliko nyumati zingine, bila shaka na wafuasi wa mtume wa umma huu watakuwa ni bora kuliko wengine. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, hadithi ipo katika Bukhari na Muslim, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, khairun nasi qarni, khairun nas, bora ya watu, karni ni karne yangu mimi, yani watu walioishi nao mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuatia, hao ndio bora. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja karne tatu. Karne ya kwanza ni karne yake yeye. Karne ya pili ni ile karne iliyofuata baada ya karne ya kwanza, kisha ya tatu. Hizi ndio karne Mtume sallama alizipa tazkia kwamba ndio karne zilizokuwa bora. Hii tunawazungumza masahaba kwa ujumla wao. Alafu baina ya masahaba nao wanatofautiana ubora, kama tulivyoona huku kwa mitume ni viumbe bora, lakini pia wanatofautiana viwango vyao. Kwa masahaba vile vile, as-sahaba ridwanullahi alaihim yatafadhaluna aidan, wanatofautiana viwango vyao kwa vigezo. Kwanza, as-sabqu ila al-iman, kule kutangulia katika imani. Wale masahaba wa mwanzo mwanzo kumwamini mtume wako katika daraja za mwanzo. Wabil jihad, na kigezo cha pili, wale waliopigana jihadi na mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa nao wako nafasi nyingine. Wabil hijra, na kwa kuhama ni kigezo kingine hicho. Wan nasr, na kumnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi vigezo na hizi daraja na utofauti huu umethibiti katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika surati Al-Hadid aya ya 10. Suratul Hadid aya ya 10, Allah akasema hivi: la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. La yastawi minkum, hawawi sawa sawa, hawalingani miongoni mwenu. Man anfaqa min qabli al-fathi, wale waliotoa mali zao kabla ya fathi Makka. Hii ni level ya kwanza. Waqatal, na wakapigana katika kuinusuru dini ya Allah. Hicho nacho ni kigezo Allah anakitazama. Ndio maana Allah mwenyewe ndio hakimu, anasema hawezi kuwa sawa wale waliotoa mali zao kabla ya fathu Makka na wakapigana. Ulaika, kundi hili lenye sifa hizi mbili, a'dhamu daraja, wana daraja kubwa ya juu, minalladhina anfaqu min ba'du, kuliko wale waliokuja kutoa baada ya fathu Makka. Yani mambo kidogo yameanza kuwa mepesi, wakatoa mali zao na wao wakatalu, na wakapigana jihad. Lakini Allah akasema wakullan, na kila mmoja katika watu wenye sifa hizi mbili, waliotoa kabla na waliotoa baada, Wa kullan, na kila mmoja katika pande hizi mbili, wa'ada Allahu alhusna, Allah amemwahidi pepo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah ni mwenye habari na taarifa za hayo mnayoyatenda. Kwa hiyo masahaba wanatofautiana kwa kutangulia kwao katika Uislamu moja, na kupigana kwao jihadi mbili, na kuhama kwao kutoka Maka kwenda Madina kwa sababu ya kunusuru Uislamu tatu, wa nasratihim lirrasul, na kwa sababu ya kunusuru kwao Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa ilmuhum, na jambo lingine elimu inayotofautisha. Jambo la ngapi hilo? Tumesema kutangulia katika Uislamu moja. Zingatieni hii, inshallah nitakuja kuuliza siku moja. Tofauti au mambo yanayowatofautisha masahaba kwa ubora. La kwanza, asabqu ila alislam, kutangulia katika Uislamu. La pili, aljihad fi sabilillah. La tatu, alhijra, kuhama. La nne, kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. La tano, elimu. Wanatofautiana katika haya. Lakin hum fi jumlatihim khairul quruni wa afdalul umam, lakini kwa ujumla wao ndio karne iliyokuwa bora na ndio wabora katika umma zote zilizotangulia, japo kwamba wao kwa wao wanatofautiana. Na huu ubora Allah vile vile ameutaja, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuzingatia huu ubora baina yao, aliuzingatia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surati al-Hashr aya ya 8. Allah tabarak wa taala anasema hivi: lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah alikuwa anazungumzia huku nyuma mwanzo, anazungumzia habari ya ngawira na vipaumbele katika hilo. Lilfuqara'i almuhajirin, wanastahiki mafakiri waliohama. Ufakiri wengine baadhi yao umewasibu kwa sababu ya hijra. Sio jambo jepesi mtu kuondoka nyumbani kwako ukaacha kila kitu, biashara zako, shughuli zako, kazi zako. Laka antatakhayyal, yani jaribu kwenda mbali zaidi. Kwa mfano wewe maisha yako ulionayo hivi sasa na shughuli zako unazofanya na miradi yako na mambo yako, ukaambia hivi vyote uviache kwa sababu tu ya kunusuru Uislamu, uondoke kama hivi ulivyo, sio jambo dogo, ni jambo linahitaji imani ya sawa sawa. Sasa kuna watu waliacha kila kitu, akaondoka kuinusuru iman na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu serikali ya Maka ya wakati huo ina nguvu kwamba uchague moja, ima ubakie hapa au kama unaenda unaenda wewe, labda na nguo tu ulizovaa. Watu wakaondoka. Kwa hiyo hata kama alikuwa ni tajiri, amekuwa tayari mubashara kwa kitendo cha hijra ni nani? Ni fakiri. Lilfuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, tena sio kharaju, ukhriju, wametolewa kwa nguvu katika makazi yao, katika maisha yao na shughuli zao za kila siku. Ukhriju min diyarihim, wameondoshwa katika majumba yao moja, wa amwalihim, na wameachishwa mali zao. Allah mwenyewe anathibitisha kwamba hawa wameviacha hivi khalisan liwajhi llah, pale aliposema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta radhi na fadla za Allah. Yani Allah mwenyewe mlipaji amewachunguza, anaona hawa wamehama kwa ikhlas. Ndio maana aya inasema wameziacha mali zao na miji yao wakitafuta fadla za Allah na nini na radhi zake Allah. Lakini tazkia ikaendelea, Allah akasema wayansuruna Allah wa rasula, wanakusudia kumnusuru Allah na mtume wake. Mwisho akamaliziaje? Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli.
Anayesema ni Allah, sio mimi wala wewe. Hao ni wa kweli katika imani zao. Kisha baada ya hapo, hapa sasa aya hii inawazungumzia kina nani? Muhajirin. Alafu Allah akawataja Ansari sasa, nao watu wa Madina. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablu yuhibbuna man hajara ilayhim, na wale walioandaa miji yao, yani wale muhajirin walipokuja kufika Madina wakawakuta ndugu zao wa Madina, wanasema karibuni ndugu zetu katika imani, jisikieni mko nyumbani, kuweni huru, mji huu ni mji wenu. Kwa sababu kuna pahala unaweza ukahamia ukapata kwanza dhiki ya ile ghurba, ugeni, tabu, mpaka uje kutakayafu na mazingira, hauna unayemjua, hakuna anayekusapoti, huna unachokijua katika maeneo yale. Lakini wakawakuta watu wa Madina yurahibuna bihim ajmala tarhib, wanawapokea vizuri kabisa. Na haya ni masimulizi Allah anatuambia, na yeye ndio alimul ghaibi wa shahada. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, na wale walioandaa ad-dar hapa ni mji wa Madina na miji yao na majumba yao wameandaa, na wameandaa imani za kuwapokea ndugu zao. Yuhibbuna man hajara ilaihim, wanawapenda ndugu zao waliohama kutoka Maka kuja Madina. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Hizi ni sifa wallahi za juu sana. Huwa na tabia kwenye maeneo kama haya kuwapa homework, na hii nakupeni ni homework, ichukueni. Nendeni mkarejee Suratul Hashri aya ya 9. Aya hizi ukizisoma kwa kina unaweza ukapata kuelewa thamani na cheo cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani walifanya tadhhiya, walijitoa muhanga kwa kuinusuru dini hii katika kipindi ambacho ni adhyaqul fatra, kipindi cha dhiki iliyokuwa kubwa haina mfano wake. Suratul Hashri aya 9. Allah anasema, na wale ambao wamewapokea ndugu zao katika imani wanawapenda, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, hawakuti katika nafsi zao, yani hakukuwa ndani ya nafsi zao na kule kujipendelea katika vile walivyopewa. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawatanguliza ndugu zao kuliko nafsi zao. Yani mtu ni mali yake, nyumbani ni kwake, alivyo navyo ni vya kwake, lakini anamtanguliza huyu muhajir kwamba pata wewe kabla yangu mimi, nufaika kwanza wewe kabla. Huu ndio ukweli wa imani, huu ndio udugu wa imani, na ndio kitu cha kwanza alikitengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, al-ukhuwa al-imaniya, udugu wa kiimani. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mbali zaidi, akawa anawaunganisha wawili wawili, taakhau ithnaini ithnaini, wewe ndugu yako huyu, wewe ndugu yako huyu, wewe ndugu yako huyu. Na hawa waliokabidhiwa, muhajir anakabidhiwa kwa ansar, muhajir anakabidhiwa kwa ansar, anaambiwa huyu ndio ndugu yako. Kasema Mtume, hakuna mjadala. Alafu mtu anamwambia ndugu yangu, alhamdulillah, mimi bwana Allah ameniruzuku. Anajiweka wazi, Allah ameniruzuku mimi bwana, nina mashamba kadhaa ya mitende, nina biashara, nina hivi, nina hivi. Kuanzia sasa mimi bwana nitakugawia nusu, chukua nusu na mimi nitachukua nusu kwa ajili ya Allah. Bali wengine walikwenda mbali zaidi, ndugu yangu wewe umekuja hauna kianzio, hauna chochote, hauna mke, mimi nina wake wawili, mchague yote unayemtaka katika wake zangu, ni muache akae eda, akimaliza umuoe, kwa sababu wewe ni maskini hapa swaluk, hauna mahari, hakuna anayekujua, nani atakuozesha? Watu walifika huko. Ndio pale niliposema Allah alimchagua mtume na akamchagulia watu wa kuishi naye kwa wakati huo. Lakini masala ya imani, imani inatengenezwa, inajengwa, inarutubishwa, ina virutubisho vyake. Kwa hiyo usije ukasema hayo yamepita. Kwa hiyo ukawa unazisikiliza hizi kama story tu. Hizi ni story tu, shekha anatusimulia, haya ni mambo yamepita bana, kuna watu bana, ukabakia tu kuna watu wamepita bana. Hapana, imani inatengenezwa na inajengwa. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuthibitishia hivyo kwamba imani inapanda na inashuka. Ziko sababu za kuipandisha na ziko sababu Za kuishusha. Kwa hiyo maana yake sisi ni wajibu wetu kupupia katika zile asbab za kunyanyua mustawa wa imani yetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.